Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari na karibu sana kupitia Ponsian TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari za matukio kadha wa kadha ambayo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na watu mbalimbali ili waweze kujua basi ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe ili kuweza kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa Ponsian TV. Mbunge wa Kigoma Mjini na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Kabwe ameongelea kongamano lililofanyika juzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na kuchambua miaka 3 ya Rais John Pombe Magufuli na kusema kuwa ameona ukasuku wa watu kwa kushindwa kuelezea jinsi hali halisi ya nchi yetu ilivyokuwa mbaya. Zitto alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kupandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka matatu ya uchochezi, na aliweza kusema yafuatayo, namnukuu: "Nimesikitika sana, limenipita, lakini kupitia kongamano hilo tumeona ukasuku wa watu wakishindwa kuelezea jinsi hali ya nchi yetu ilivyokuwa mbaya. Naamini tutapata wakati mwafaka wa kuweza kufafanua, kwa sababu ni lazima tuweze kutoa tafsiri mbadala wa kile walichokifanya wao juzi. Naamini tunaweza kufanya jambo hili kwa pamoja, na nawataka Watanzania lazima tujenge mshikamano, lazima pia tujenge ushirikiano mpana kwa ajili ya kubadilisha hali ya nchi yetu namna inavyokwenda." Pia akiwa nje ya mahakama hiyo baada ya kupata dhamana, aliwashukuru wapinzani wenzake kuungana naye tangu alipokamatwa siku ya Jumatano ya wiki hii na kusota rumande kwa siku 2 hadi alipofikishwa mahakamani, na kusema kuwa alisema kitendo hicho kimeonyesha mshikamano mkubwa kabisa kati ya upinzani. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka uliwakilishwa na wawakilishi waandamizi wa serikali ambao ni Mutalemwa Kinyesi na Tumaini Kweka, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na mawakili Peter Kibatala, Omari Msemo, Jeremia Mtobesya na Stephen Mwakibolwa. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaid, wakili Kweka alidai kuwa kati ya Oktoba 28 mwaka huu katika eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam zilizopo ofisi za makao makuu ya ACT Wazalendo, akiwa anazungumza na waandishi wa habari, Zitto Kabwe alitoa maneno ya uchochezi yaliyokusudia kugombanisha wananchi dhidi ya jeshi la polisi. Alidai maneno hayo ni pamoja na watu waliokuwa na majeraha katika tukio la mapambano baina ya wananchi na polisi wakiwa wameenda hospitalini kupata matibabu ama huduma za afya katika kituo cha afya cha Nguruka, na polisi wakawafata kule na kuwaua. Alidai maneno hayo ni kinyume cha sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016. Lakini pia alidai shtaka la pili linalomkabili Zitto ni kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuleta chuki kwa wananchi dhidi ya jeshi hilo la polisi. Maneno hayo ni pamoja na haya yafuatayo, lakini tumefuatilia kwa kina jambo hili. Taarifa ambazo tumezipata kutoka kijiji cha Mpeta Nguruka Uvinza ni mbaya sana. Ni taarifa ambazo zinaonyesha wananchi wengi wameuawa na jeshi la polisi, pamoja na kwamba afande mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amekwenda kule, hajatoa taarifa yoyote kwa wananchi. Kama hawa Wanyantuzu walivamia eneo la ranchi, kuna taratibu za kisheria za kuchukua na si kuwaua. Wananchi wengi sana wamekufa. Shtaka la tatu ni pamoja na kutoa maneno haya: tulikuwa tukifuatilia kwa kina yaliyojiri Uvinza tangu kuuawa kwa askari polisi wetu. Tunasikitika sana kuwa taarifa tunazozipata kutoka Uvinza zinaogopesha mno. Tunaambiwa kuwa watu zaidi ya 100 wa kabila la Wanyantuzu wamepoteza maisha kwa kupigwa risasi na polisi, na wengine wakisemwa kuuawa hata wakiwa katika matibabu hospitali baada ya kujeruhiwa katika purukushani na jeshi la polisi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Kweka alidai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na umewasilisha hati ya maombi ya zuio la dhamana kwa mshtakiwa huyo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kiusalama na kuiomba mahakama hiyo kuipokea. Alidai kuwa hati hiyo imetolewa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa kiupolisi Kinondoni, Bwana John Malulu, aliyeomba mahakama hiyo isitoe Dhamana kwa mshtakiwa huyo kwa madai kuwa anaweza kuvuruga uchunguzi wa suala hilo kwenye maeneo husika. Alidai kwa sababu upelelezi bado unaendelea katika maeneo husika ili kuangalia tukio la mauaji yaliyotokea, na ikiwa atapewa dhamana anaweza kuingilia upelelezi huo. Hata hivyo, upande wa utetezi ukiongozwa na Kibatala ulipinga hoja hiyo kwa madai kuwa hati ya maombi ya dhamana haijakamilika kisheria. Alidai kuwa mashtaka yanayomkabili Zitto Kabwe yanadhaminika kwa kitendo cha kumnyima dhamana si sawa, kwa sababu hati hiyo haijakamilika matakwa ya kisheria, na kuiomba mahakama kuitupilia mbali. Baada ya kusikiliza pande zote mbili za jamhuri na utetezi, Hakimu Shaid alisema hoja ya kuzuia dhamana iliyotolewa mahakamani hapo haina mashiko licha ya kuwasilisha hati ya maombi ya kuzuia dhamana hiyo. Alisema unapotoa dhamana ya pingamizi za dhamana. Alisema unapotoa hati ya pingamizi za dhamana uwe na sababu za msingi zinazoishawishi mahakama ili kuzuia mshtakiwa asipewe dhamana, lakini maelezo yaliyopo katika hati hiyo hayajitoshelezi kumnyima dhamana mshtakiwa huyo. Ushahidi wa kimaandishi hauna sababu za kimsingi zilizoeleza hadi mahakama ijiridhishe na kuzuia dhamana. Suala la kusema ataingilia uchunguzi wa mauaji yanayotamkwa na upande wa jamhuri hayana msingi kwa sababu hati ya maombi ya dhamana haijajitosheleza kumnyima dhamana mshtakiwa, alisema Shahid. Hakimu Shahid pia aliongeza kuwa kutokana na hali hiyo, mahakama imemtaka mshtakiwa huyo kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini bondi ya shilingi milioni 10 pamoja na vitambulisho vinavyotambulika kisheria. Zitto alikidhi masharti ya dhamana hiyo na kuachiwa, na Hakimu Shahid aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 26 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Katika hatua nyingine, mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema amewaomba viongozi wakuu wa vyama vya upinzani wenye wabunge viitishe mkutano wa dharura Dar es Salaam au Dodoma, na wabunge wote wa upinzani wakutane kujadili namna ya kutafuta njia sahihi ya kupigania uhuru wa maoni, demokrasia na kuzungumza. Akizungumza mjini hapa na waandishi wa habari, alisema kupitia kikao hicho uwe mwanzo wa kukataa uonevu na tabia hii, na kama wanafikiri huo mkutano watazuia, iwe chanzo cha kufanya kitendo cha kimageuzi ambacho kitatujengea uwezo wa katiba kuheshimika, sheria na uhuru wa maoni katika taifa hili, kwa sababu hatuwezi kuishi hivi. Unaogopa kusema mtu akiuawa au kuonewa ili usikamatwe na kushtakiwa. Pia aliongezea na kusema hivi, wabunge wa upinzani, huu ni wakati wa kuamka kikamilifu kupigania uhuru wetu wa kutoa maoni. Hatuwezi kuwa wabunge ambao yanachukuliwa kama uhalifu, mateso na dhihaka kwetu. Ni shauri jambo hili lifanyike kwa haraka. Watanzania wasipochoka wakati wenzao wanapotea ama kuuawa, wasipochoka mambo haya, wanawavunja moyo wanaojitolea. Tunakoelekea serikali kuwanyamazisha wapinzani, watakuwa wameweza kuisaidia serikali kutawala vizuri. Ukimya ni usaliti mkubwa sana. Lema ambaye pia ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi alisema hali ya taifa imefika pabaya. Aliweza kusema maneno yafuatayo: na kama Rais Dr. John Pombe Magufuli anafikiri maisha ni maendeleo ya vitu, basi anafanya makosa makubwa. Maendeleo ni utu, haki na upendo, kwa sababu hata ukijenga barabara kilomita milioni 1, shule ya kata ukaweka uwanja wa ndege, halafu watu wakaendelea kupotea, basi hivyo vitu vitapoteza thamani, alisema. Pia aliviomba vyombo vya dola kuacha kusumbua wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa, na kile alichodai kuwa kitendo hicho kitasababisha wengine kuhofia kuendelea kuwekeza hapa nchini, huku akitolea mfano wa kesi inayomkabili mfanyabiashara Akram Azizi anayekabiliwa na mashtaka 75 ya uhujumu uchumi, ikiwemo kukamatwa na nyaraka za serikali, silaha 70, risasi 6496 na kutakatisha dola 9,018 za Kimarekani. Alisema kitendo hicho kinaweza kukwamisha uchumi wa viwanda, kusababisha uchumi kuporomoka hadi kufikia nchi kama ya Zimbabwe.
Alisema watu mbalimbali ikiwemo wawekezaji hawana amani na alishawahi kushauri bungeni na anarudia tena kumshauri kuwa kama kulikuwa na jambo baya kuhusu ubadhirifu wa mali za umma, Magufuli akutane na watu hao na wakubaliane namna ya kusonga mbele bila kuleta sura mbaya inayoonekana kwa sasa. Aliweza kusema maneno yafuatayo: Rais aweke kumbukumbu ya maneno yangu. Ndani ya mwaka mmoja kutoka sasa nchi hii inaweza kuelekea mwelekeo wa Zimbabwe. Maisha yatakuwa ni magumu, fedha zitakuwa hazipo na zitakuwa zimesababishwa na kitu kimoja cha msingi, hofu, wala si TRA. Hofu imekuwa kubwa katika nchi hii kuliko kawaida. Unaona wawekezaji wanakamatwa. Ni kweli hakuna uhalifu mdogo, lakini mazingira yanatia shaka. Nimeona mtu anaitwa Akram ambaye wanasema ni mdogo wake Rostam Azizi amekamatwa na bunduki nyingi, fedha na vitu vingine. Nimefuatilia kama waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi ili niongoze nchi yangu, lakini nimekuja kugundua siwezi kuipongeza. Lile suala lingekuwa ni hivyo, juzi katika kongamano hilo kauli zingekuwa nyingi, lakini ikifikia mahali nchi hii unakutwa na dola 9,000 za Kimarekani ndani, unapewa kesi ya utakatishaji fedha haramu kwa mfanyabiashara ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya uwindaji, anapewa kesi, alisema. Pia alisema hofu ilijengeka kwa Watanzania. Pia alisema hofu iliyojengeka kwa Watanzania na wawekezaji itasababisha wakawekeze nje ya nchi na kuchangia kushuka kwa pato nchini. Mtu mmoja anapofanyiwa uovu au jimbo lake linaposhindwa kufanywa kwa usahihi, tusipopiga kelele litakuja kwao. Ni kama sisi tulipokuwa tunafanyiwa, akina Mo hawakupiga kelele, wamevuna walichopanda, na hawa ni marafiki wa serikali, lakini pia ni walipa kodi wakubwa. Mapato yatashuka, watapeleka fedha Dubai. Rais atakuja kugundua mbona ile sera yangu ya viwanda imeshindwa kufanya kazi, kwa sababu purchasing power hakuna tena. Nimeona barua ya kampuni ya uwindaji. Ile barua kama ingekuwa inapotosha, nilitarajia kuwa yule anayesambaza ambaye pengine ni msemaji wa kampuni hiyo awe amewajibishwa. Haya yanafanyika kishabiki, ila nimwambie Magufuli, hii dili ya kusema twende na maendeleo mwaka 2020 aangalie. Pengine kuna watu wanamhujumu ili aonekane ameshindwa kutawala au aonekane anafanya kazi kwa bidii, alisema. Pia alisema inawezekana Magufuli anapelekewa taarifa na watendaji wake kuonesha kwamba wanafanya kazi, ila kazi hizo hazifanyiki kwa usahihi kwa sababu watu wanaumia na wengine wanateseka. Upelelezi wa kina kama hii unaweza kukamilika baada ya miaka 10. Kuna wakili Miriam Mwale naye mashitaka kama hayo. Upelelezi haujakamilika mwaka wa 8. Kuna jambo linasemwa lililopo mahakamani, tusiingilie. Hatuingilii, ila tunaingilia haki ya mtu. Tunasema hivi, polisi, idara ya usalama na TAKUKURU wanapofanya kazi ya kukamata watu ina impact kubwa sana, alisema na kuongeza. Unajiuliza, huyu amekamatwa na fedha ndani, mfanyabiashara wa uwindaji anapewa kesi ya utakatishaji fedha. Ni nani nchi hii? Mhindi, Mzungu, Mswahili, Mchaga, Mkibosho, Marangu ataweka fedha Tanzania wakati anaweza akapita mpaka Wanamanga akaweka fedha huko? Na kuhakikishia, ukiangalia fedha ambayo imetoka Tanzania kwenda Kenya ni mabilioni mengi, kwa sababu watu wana hofu. Hivi labda mimi nimehongwa na spika wa Botswana, ni mwanamke, au nimehongwa na waziri wa biashara wa Botswana, ni mwanamke, amenipa dola 10,000, ananikuta nazo ndani. Unasemaje nimetakatisha fedha? Hatusemi polisi au usalama wa taifa wasifanye kazi kulinda rasilimali za nchi, ila hizi kazi zikifanywa bila uadilifu, busara, zinaleta hofu na ukileta hofu wa uwekezaji utakwama na watu wataondoka. Kabla ya kukuaga, naomba nikukumbushe kidogo chanzo cha Zitto Kabwe kufikishwa mahakamani. Mheshimiwa Zitto Kabwe alikamatwa na jeshi la polisi Oktoba 31. Kiongozi huyo mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Zitto Kabwe, alikamatwa na polisi kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo ilitolewa na katibu wa itikadi mawasiliano ya umma ya chama hicho. Alieleza kuwa Zitto Kabwe alikamatwa na polisi ili kwenda kuhojiwa juu ya mauaji ya polisi na raia yaliyotokea kwenye kijiji cha Mpeta wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Mauaji hayo ambayo yalitaka jeshi la polisi liyatolee maelezo katika mkutano wake Na wanahabari Jumapili Oktoba 29, 2018, inadaiwa zaidi ya wananchi 100 wa kabila la Wanyantuzu wamepoteza maisha kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Madai hayo yalitolewa Dar es Salaam na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe wa chama cha ACT Wazalendo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu hali ya usalama nchini. Alisema mauaji hayo yalitokea katika tukio la mapigano kati ya polisi na wananchi wa jamii ya Wanyantuzu wilayani Uvinza mkoani Kigoma lilitokea takribani siku 10 zilizopita. Zitto ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alidai katika tukio hilo askari wawili wanadaiwa kufariki dunia. Alidai pia mapigano hayo yalitokea baada ya kabila hilo la Wanyantuzu kupeleka mifugo yao katika eneo hilo. Asante kwa wewe unaendelea kusubscribe Ponsian TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse. Asante sana na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.